Karibu mtazamaji wa ITV katika kipindi cha Ijue Sheria. Leo katika kipindi chetu tutakwenda kuongelea mada ya dhamana katika mtuhumiwa ambaye ametenda makosa ya jinai.
Dhamana ni nini?
Dhamana ni uhuru wa muda anaopewa mtuhumiwa wakati ambao kesi yake aidha ipo kwenye upelelezi au iko inaendelea mahakamani au kesi yake iko katika hatua ya rufaa. Hivyo basi anapewa uhuru wa muda ambao utamwezesha yeye kuweza kukaa huru kwa muda fulani chini ya masharti fulani wakati kesi yake ikiwa inaendelea.
Ni kwa sababu gani mtuhumiwa anapewa dhamana?
Mtuhumiwa anapewa haki ya dhamana kwa sababu kwanza ni haki yake ya kikatiba. Kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inatoa presumption kwamba mtu yoyote anachukuliwa kwamba hana hatia hadi pale ambapo mahakama itamkuta na hatia au chombo chochote ambacho kimeruhusiwa kisheria kitamkuta na hatia. Kitaalam tunaita presumption of innocence, kwamba mtu huyu anachukuliwa asiye na hatia mpaka pale mahakama itakapomtia hatiani kihalali kabisa. Sababu nyingine ya kwa nini mtu apewe haki ya dhamana ni kwamba kila mtu yuko huru kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ambayo kitaalam tunaita right to liberty, kwamba kila mtu ana haki ya kuwa huru na kwenda popote anapotaka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mtu huyu ambaye ni mtuhumiwa katika kesi ya jinai anapewa dhamana ili kuweza kupata haki yake ya kikatiba ya kuwa huru hadi mahakama itakapomtia hatiani.
Kuna aina ngapi ya dhamana?
Kuna aina mbili za dhamana, kwamba aina ya kwanza ni dhamana ya polisi na aina ya pili ni dhamana ya mahakama. Dhamana ya polisi ni dhamana ya namna gani? Dhamana ya polisi ni ile dhamana anayopewa mtuhumiwa wa kosa la jinai pale ambapo anakuwa amefikishwa kituo cha polisi, na katika kosa hilo la jinai alilolitenda mtuhumiwa, kosa hilo ikiwa lina dhamana, basi polisi wanaweza wakampa dhamana wakati upelelezi wa kosa lake linaendelea au wakati mashtaka yake yanaandaliwa ili kupelekwa mahakamani. Kwa katika kipindi hicho ambacho mtuhumiwa amefikishwa kituo cha polisi, polisi wanaweza wakampa dhamana ili waweze kuendelea na upelelezi na kumwandalia mashtaka ambayo atafikishwa mahakamani. Aina ya pili ya dhamana tumeona ni dhamana ya mahakama. Dhamana ya mahakama hii ni aina ya dhamana ambayo inatolewa na mahakama pale ambapo mtuhumiwa hakupata dhamana ya polisi au dhamana ya polisi ilifutwa kutokana na sababu moja au nyingine, na hivyo basi mahakama inaweza ikaangalia kosa la mtuhumiwa, na iwapo kosa hilo ni la kupewa dhamana, basi mahakama inaweza ikampa mtuhumiwa dhamana kwa kuangalia vigezo na masharti vya dhamana na aina ya kosa ambalo mtuhumiwa anatuhumiwa nalo. Kwa hiyo mahakama inaweza ikatoa dhamana hiyo kwa kuangalia zile masharti ambazo zipo katika kosa ambalo limetendeka.
Je, ni katika hatua gani dhamana inaweza kutolewa?
Dhamana inaweza ikatolewa katika hatua ya upelelezi au kuandaliwa charge. Hii ni dhamana ambayo tunaona kwamba wakati upelelezi unaendelea au wakati mashtaka yanaandaliwa, dhamana inaweza ikatolewa kwa yule mtuhumiwa, na dhamana hii mara nyingi huwa inakuwa ni ile dhamana ya polisi. Tunakuja kuangalia hatua nyingine ambayo dhamana inaweza ikatolewa ni hatua ambayo mashtaka yanaendelea mahakamani. Kitaalam tunaita during the trial. Wakati kesi ya jinai inaendelea mahakamani, Mtuhumiwa anaweza akapewa dhamana na mahakama. Hii ndio ile dhamana tunaona wakati kosa la jinai limefanyika. Kwa mfano, mtu anatuhumiwa kwa kesi ya wizi. Sawa, wakati kesi hiyo inaendelea, basi mahakama inaweza ikampa dhamana yule mtuhumiwa wakati kesi yake inaendelea. Na hatua nyingine ambayo mahakama inaweza ikatoa dhamana ni katika hatua ya rufaa. Hatua ya rufaa ni pale ambapo mtuhumiwa hajaridhika na maamuzi ya mahakama, hivyo basi kupinga uamuzi wa mahakama kwa kukata rufaa. Na katika hatua hii tunasema inaitwa hii ni bail pending appeal. Kisheria tunaita bail pending appeal, kwamba kuna rufaa ambayo ipo inaendelea, kwa hiyo mtuhumiwa anaweza akapewa dhamana wakati rufaa bado inaendelea mahakamani. Kwa mfano, mtuhumiwa alikuwa ana kosa la ubakaji, akawa ameshtakiwa, amefungwa labda kifungo cha miaka kadhaa na mahakama, lakini akawa hajaridhika na ule uamuzi uliotolewa na mahakama, hivyo akakata rufaa kupinga ule uamuzi. Kwa kuwa kosa analotuhumiwa mtuhumiwa ni kosa ambalo lina dhamana, kwa hiyo kipindi ambacho amekata rufaa kutokana na maamuzi yaliyotolewa na mahakama, anaweza akapewa rufaa wakati rufaa yake ikiwa bado inaendelea. Kwa hiyo dhamana hiyo kitaalamu tunaita bail pending appeal.
Sheria inasemaje endapo mtu ameshinda kesi na anahitaji vitu vyake vilivyokuwa vimeshikiliwa kama dhamana?
Kuna utaratibu ambao unapewa na mahakama wa kufanya maombi ya kurudisha vile vitu ambavyo ulikuwa vimeshikiliwa kama sehemu ya dhamana yako wakati unapewa dhamana. Kwa hiyo maombi hayo maalum yanafanyika mahakama ile ambayo ni husika, ambayo ilichukua vitu hivyo, na iwapo mtuhumiwa atakuwa amekidhi vile vigezo na masharti vyote ambavyo alitakiwa kuvifata ili kuweza kupata kitu hicho ambacho alikuwa amekiweka kama ulinzi katika dhamana yake, basi ataweza kupatiwa.
Je, dhamana inaweza kuchukuliwa na mahakama?
Katika kitu ambacho kimewekwa kama dhamana, kuna kitu inaweza ikachukuliwa, kile kitu kinaweza kikachukuliwa na mahakama. Lakini kabla hatua hiyo ya kuchukuliwa na mahakama, kwa mfano mtu aliweka pesa taslim ikiwa kama dhamana yake, na katika ile masharti yake ya dhamana akawa amekimbia au ametoweka kabisa, hakuweza kuna nini, na maana mahakama inaweza ikafanya kitu kinaitwa forfeiture of ile property ambayo alikuwa ameweka, kama ni hati ya nyumba au kadi ya gari au nini. Na iwapo basi yule mtuhumiwa aliyekamatwa na mahakama au aliyekamatwa na polisi akaweka dhamana ya kitu fulani, hakuweza tena kutokea kabisa, au alitumia mali ya mtu mwingine au ndugu yake au rafiki yake katika kumwekea dhamana, kwa sababu tunaona kwamba kwa mfano mtu A anaweza kuwa ndiye mtuhumiwa, lakini mtu A hana mali yoyote ya thamani inayoweza kuhamishika, halafu akabidi amuombe ndugu yake ambaye ni mtu B kwamba ndugu yangu, naomba unisaidie hati yako ya nyumba ili niweze kupata dhamana ya mahakamani na niweze kupata dhamana na kuwa huru katika kesi yangu hii. Lakini katika scenario hiyo tukumbuke kwamba ile hati ya nyumba iliyotumika sio ya mtuhumiwa bali ni ya mtu B. Katika mazingira hayo, yule ambaye aliweka ile dhamana yake ya nyumba alafu mtuhumiwa akawa alipotea, ina maana mtu huyu kabla ya ile mali yake kuchukuliwa na mahakama ataitwa mahakamani na kuja kueleza kwamba ni kwa nini mali yake isiweze kuchukuliwa. Kwa hiyo katika kuforfeiture hizi mali ambazo zimewekwa kama dhamana, mara nyingi huwa kuna nafasi pia yule aliyeweka ile mali kama dhamana ya kuja kueleza kwamba kwa nini mali yake isichukuliwe. The same apply kwa mtu ambaye, kwa hiyo ukiweza kutimiza masharti ya dhamana, ina maana unakuja unafanya tu maombi mahakamani, ile mali ambayo ulikuwa umeweka kama ulinzi wakati wa dhamana yako itaachiliwa.
Na iwapo utavunja masharti ya dhamana, ina maana ile mali ambayo ulikuwa umeweka kama ulinzi wako inaweza ikachukuliwa, na kabla ya kuchukuliwa ni lazima uje ujieleze mahakamani kwamba ni kwa sababu gani mali ile isichukuliwe. Lakini kama utaweza kutoa sababu ambazo ni za msingi, basi mahakama inaweza ikaiachia mali hiyo, na iwapo hakutakuwa na sababu za msingi, basi mali hiyo inaweza ikachukuliwa na dhamana itakuwa imeisha.
Kabla haujamdhamini mtu, unapaswa uzingatie nini?
Mtu ambaye anahitaji kutoa dhamana au kumtolea mtu dhamana au kumdhamini mtu, ahakikishe kwanza awe ni mtu ambaye anamjua vizuri. Pili, awe ni mtu ambaye ana uhakika kwamba anaweza akampata, kwamba anaweza akamuaccess, kwamba ni mtu ambaye anaweza akamudu, kuliko mdhamini ambaye anamdhamini mtu ambaye hamjui. Mwisho wa siku yule mtu mtuhumiwa ambaye amedhaminiwa anakimbia na baadaye kumwachia matatizo yule ambaye ni mdhamini. Kwa hiyo katika hili swala la dhamana, ningependa wale ambao wanaenda kumdhamini mtuhumiwa, iwe ni ndugu yako, iwe ni rafiki yako, lazima uwe na uwezo wa kumudu, kwamba uhakikishe anafika mahakamani kwa siku ambayo ameambiwa. Kama ni polisi awe anafika katika, kama ameambiwa ni kuripoti awe anafika, na pia ahakikishe kwamba yule ambaye unamdhamini anatimiza masharti yote ya dhamana kama ambavyo amepewa. Na iwapo hautafanya hivyo, ina maana kwamba inajulikana kabisa kisheria, iwapo mtuhumiwa hataonekana, basi yule mdhamini wake ambaye amemtolea dhamana na yeye kuwa kama ulinzi wake, na kwamba akaihakikishia mahakama au polisi kwamba yeye ndo atakayekuwa anasimamia masuala yote, basi anaweza akakamatwa badala ya mtuhumiwa.
Iwapo mtuhumiwa atapewa dhamana, anatakiwa afuate masharti gani?
Iwapo mtuhumiwa atapewa dhamana, basi ni lazima kwa mujibu wa sheria aendane na vigezo na masharti vya ile dhamana yake, ikiwemo kuto kufanya kosa jingine lolote la jinai katika kipindi ambacho anatumikia yuko nje kwa dhamana, iwe ni dhamana ya polisi au iwe ni dhamana ya mahakama, kwa sababu kwa kufanya hivyo basi inapelekea kabisa kufutwa kwa ile dhamana yake, kwamba iwapo kwa mfano, natoa mfano, mtuhumiwa anatuhumiwa kwa kosa la wizi, akapewa dhamana na akatimiza masharti yote ya dhamana, lakini wakati akiwa nje kwa dhamana, mtuhumiwa huyo huyo akafanya kosa jingine la ubakaji. Ina maana ametumia vibaya ule uhuru wake, na kwa maana hiyo, japokuwa kosa la ubakaji pamoja na kosa la wizi, makosa hayo yote yana dhamana, lakini kwa sababu kosa la ubakaji amelitenda kipindi ambacho yuko ndani ya dhamana, yupo katika kipindi cha dhamana, ina maana automatiki inapelekea kufuta ile dhamana yake, na hivyo mtuhumiwa atashtakiwa kwa makosa yote mawili na akiwa chini ya uangalizi wa mahabusu. Ina maana atafutiwa dhamana yake na uhuru wake utakuwa umenyang'anywa complete mpaka mashtaka yake yote atakapoisha. Katika kipindi chote ambacho mtuhumiwa atakuwa katika dhamana, hatakiwi kwa namna yoyote kuharibu au kuingilia upelelezi ambao utakuwa unafanyika. Kama tulivyoona mwanzoni kwamba kuna dhamana nyingine inatolewa wakati upelelezi wa polisi bado unaendelea. Kwa hiyo mtuhumiwa hatakiwi kuharibu upelelezi wa polisi ukiwa unaendelea au kuingilia kwa namna yoyote hatua zozote za upelelezi, wala kuanza kumshawishi labda upande wa pili yule ambaye ni mlalamikaji katika kesi hiyo ya jinai kuweza kuharibu ushahidi kwa namna nyingine yoyote.
Sababu zipi zinaweza kupelekea mtu kunyimwa dhamana?
Mazingira mengine ambayo yanaweza akamfanya mtu akanyimwa kabisa dhamana ni utaifa wa yule mtuhumiwa. Kwa mfano, ninaweza nikatoa kwamba kwa mtu ambaye sio Mtanzania au ni mtu ambaye ana asili ya nchi nyingine, Kwamba mtu huyo akafanya kosa la jinai alafu asili yake ni nchi nyingine. Kwa mahakama inaangalia kwamba iwapo mtu huyu atapewa dhamana akarudi katika nchi yake, je, mahakama itakapotaka kumtia hatiani itampata wapi? Au atakapotaka kuripoti mahakamani itampata wapi iwapo mtu huyu atakimbia katika ile nchi yake ya asili? Kwa hiyo katika hilo pia mahakama huwa inaangalia utaifa wa yule mtu ambaye anapewa dhamana. Kwa iwapo mahakama itajiridhisha kwamba mtu huyu sio Mtanzania, sio mzaliwa wa Tanzania na ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine katika mazingira haya au yale anaweza akaondoka Tanzania na asiweze kupatikana kabisa, kwa hiyo mahakama inaweza ikamzuia kupata rufaa dhamana yake. Kwa hiyo dhamana itakuwa imefutwa kabisa kwa yule mtu kutokana na sababu tu ya utaifa wake kwamba sio Mtanzania na hawezi akapatikana ndani ya mipaka ya Tanzania. Sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha kabisa mtu asipewe dhamana ni katika kumlinda yule mtuhumiwa. Kwa mfano pale ambapo inatokea kwamba mtu amebaka, kwa mfano labda amebaka mtoto mdogo, kwa hiyo mahakama inaweza ikamzuia yule mtuhumiwa kuendelea kuwa huru kwa sababu kuna kitu ambacho mahakama inaweza ikahisi, au iwapo waendesha mashtaka wataleta interest kwamba mtu huyu anaweza akafanya kitu kwa yule ambaye ni muathirika ambacho kinaweza kikamtishia au kikamfanya akakosa kuwa huru au kitaharibu uhai wake au kitamtoa kabisa katika ile kuendelea na kesi. Pia kitu kingine tunaona kwamba ambacho kinaweza kikamfanya mtu akanyimwa dhamana ni ile public interest, kwamba matakwa ya umma, kwamba katika kulinda umma unataka nini. Kwa hiyo mtu huyu anaweza akaendelea kushikiliwa na polisi. Kwa mfano, natoa mfano kwamba mtu ameua katika kijiji ambacho ni watu wachache. Tunajua katika mazingira ya kijiji ni watu ambao wote wanakuwa wanajuana. Alafu ndani ya muda mfupi hata ule tunasema ule moto wa kwamba watu wamefiwa au wako kwenye kipindi cha majonzi hakijaisha, alafu yule mtuhumiwa ambaye alitenda kosa lile akawa aliachiwa kwa dhamana. Kwa hiyo ile jamii inaweza ikamfanyia kitu kibaya yule mtuhumiwa au ikamdhuru kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo katika kuangalia mazingira hayo ya umma kwamba watu watalipokeaje ili iwapo mtu huyu atapewa dhamana, kwa hiyo polisi au mahakama inaweza ikamzuia mtu kupewa dhamana kwa kuangalia umma, yani public interest, umma unataka nini. Kwa hiyo baada ya muda na iwapo ataweza kukidhi yale masharti, anaweza akapewa dhamana yake, lakini kwa kuangalia umma unataka nini, mtuhumiwa japokuwa kosa lake linatakiwa kupewa dhamana, ila anaweza akanyimwa dhamana kwa sababu tu ule umma unaomzunguka hauhitaji kumwona mtu huyo akiwa uraiani au akiwa huru.
Sheria inasemaje endapo mdhamini wa mtuhumiwa amefariki?
Katika kesi za jinai tunajua kwamba ni mtuhumiwa anapo, kwa mfano ikatokea mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana, na katika kipindi akiwa nje kwa dhamana ikatokea bahati mbaya yule mtuhumiwa amefariki. Na kama tunavyojua kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania kwamba iwapo mtuhumiwa wa kosa la jinai atakuwa amefariki, ina maana na kesi yake itakuwa imeishia hapo. Ina maana kitu ambacho kitakachofanyika, yule mdhamini wa yule mtuhumiwa ambaye yuko nje kwa dhamana atatakiwa kufika mahakamani akiwa na uthibitisho wa nyaraka zote za kuthibitisha kifo cha yule marehemu, ikiwepo cheti cha kifo na nyaraka nyingine yoyote ambayo anaweza akaitumia yule mdhamini wa yule marehemu na kwenda kuifikisha mahakamani na kutoa taarifa kwamba huyu mtuhumiwa wa kesi namba fulani fulani kwamba ameshafariki, na hivyo basi yule mtuhumiwa, na iwapo mahakama itaangalia ule ushahidi ambao yule ameuleta na kuweza kujithibitishia pasipokuwa na shaka kwamba mtuhumiwa wa kosa lile la jinai ni kweli amefariki, na hivyo hataweza kuja kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Kwa hiyo kitakachofanyika mahakamani ni kwamba mahakama ikishajiridhisha ita discharge ile, itaachilia ile kama alikuwa ameweka security au kuna kitu chochote kama ulinzi kilikuwa kimewekwa, kwa sababu kesi ile inachukuliwa kwamba imeshafika mwisho na itakuwa imeisha. Ina maana kama ni mdhamini basi atatolewa katika udhamini wake, na kitu chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kama bond katika kumpatia dhamana ile kitaweza kuachiliwa kwa kufata utaratibu wote wa kisheria na kwa mujibu wa taratibu zote atakazopewa pale mahakamani.
Mahakama ikikataa dhamana kwa kosa linalohitaji dhamana, je, mtuhumiwa anaweza kukata rufaa?
Kuna mazingira ambayo mahakama inaweza ikatoa uamuzi wa kukataa dhamana japokuwa kosa linaweza likawa linadhaminiwa. Tunaona kwamba bado mtuhumiwa huyu ana nafasi ya kukata rufaa, kwamba kwenda katika mahakama ya ngazi nyingine ambayo anaweza akapatiwa dhamana yake, na iwapo mahakama itaona kwamba kuna sababu za msingi za mtu huyu kupewa dhamana, basi mahakama ile ya juu ambayo amekata rufaa inaweza ikampatia dhamana yake na mtu huyo akawa huru, kutokana na kwamba dhamana ni haki ya kila Mtanzania ya kikatiba.
Ni upi ushauri wako kwa jamii?
Dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine katika jamii tunakutana na malalamiko kwamba nimeenda kumshtaki mtu fulani, labda amenifanyia kitu fulani au amenipiga na kuniumiza, lakini baada ya siku mbili tatu ninamuona nje. Tunatakiwa tufahamu kwamba dhamana ni haki ya kikatiba ya kila mtuhumiwa, na kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ni haki ya kila Mtanzania kuwa huru na kuenjoy maisha yake na kwenda kokote anapotaka. Kwa hiyo basi, jamii inatakiwa ifahamu kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 13 kifungu kidogo cha 6b kinasema kwamba kila mtuhumiwa ni yuko huru mpaka hadi pale ambapo mahakama itakapomtia hatiani. Kwa maana hiyo tunasema ni presumption of innocence, kwamba kila mtu anachukuliwa kwamba hana hatia mpaka pale mahakama itakapomtia hatiani. Kwa hiyo basi jamii ielewe kwamba yule mtu anapokuwa nje kwa dhamana, sio kwamba kesi yake imeisha au mashtaka yameisha au amefutiwa mashtaka, hapana. Ila tu mahakama au polisi inampa yule mtuhumiwa haki yake ya kikatiba kama Mtanzania na mtu ambaye analindwa kikatiba mpaka hadi mahakama itakaposema kwamba huyu mtu kweli ana hatia na hivyo basi anatakiwa kufungwa au kupewa fine au kuadhibiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao wana wasiwasi kwamba mbona tumempeleka kituo cha polisi baada ya siku mbili tatu yuko huru, kikubwa hautakiwi kuanza kulalamika wala kuchukua sheria mkononi za kuanza kumpiga au kutafuta namna ya kumuua yule mtuhumiwa, ila tu unatakiwa uendelee kufuatilia mahakamani au ni polisi ya kwamba shauri hili limefikia wapi na huyu mtuhumiwa wa hii malalamiko ambayo tulikuja kuyaleta au wa hii kesi ya jinai ambayo tulikuja kuileta imefikia wapi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.